Is the third year I'm on social media with a huge number of viewers and following.
We don't care.
Na sijawavuruta. It is the content. I started on Facebook. And on Facebook, I was successful. And on TikTok, I've been one year successful.
Hey!
My first day on TikTok, I had 800 views. Hata viewers wakihama, I will still remain with a few. I must not have it all, but a few are gonna remain around. A lot of people are going to decamp. I lost 12 people at once.
What?
I lost 12 gifters at once. Hata kama mtakuwa mnaniletea tu money gun na sio lion. Si gift ni gift. Let's say 100 people will send me money gun and one person is gonna send me a lion. Si ni the same gift. You must not get a lion to show people that you really have the gifters.
Nice.
You can have 100 people who send you each one money gun, one money gun. Na uko tu sawa.
Jesus! What did you say?
The problem, the lion people sees that it is worth more than a money gun. Nikiweka hapo 1 million roses na mzitume, that is equal to even 10 lions. Na niko tu sawa.
You're a liar. You're a liar.
So anybody out there thinking that they are choking me alive, I've seen you already. And I'm not going to be shocked or surprised.
God forbid.
I will just tell you it was long overdue.
Hey!
We have seen them come and go. People have come here and they have left. I will not communicate to anybody privately to quote anybody's name. Mimi ninawajua vizuri sana. I cannot trust anybody on this TikTok platform. Na hata ukitaka hiyo jina ya Timu Gugu nitakupea. Mniache tu mimi tu nikuwe tu Nyako hivi. Ukitaka hata kuama mpaka na hiyo title, take it. Hata ukitaka hiyo Timu Gugu, you can take it. I don't need it. What makes us here is your content, your influence, what do you do and your determination. Otherwise, hizo zingine ni kelele. You don't even analyze anything. Nyinyi mko tu kwa platform zenu. Hey, mkipiga makelele. You don't even stop to calculate what is going on.
My God.
Nyinyi hamtakingi time kuangalia vile vitu zinaenda. Nyinyi mko tu mnapiga tu kelele. Hey, rrr, hey, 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 hey. Msiguze nani? Hey, msiguze huyu. Hey, can you stop and watch what is going on?
Jesus.
Eh? Najua nyinyi sio roho mbaya, nyinyi ni watu mko na roho safi, hamna time kuripotia mtu numbers, hamna time kukua evil. Yani most of Team Gugu ni wasafi kama mimi.
Okay.
Now your head correct.
Hawana hii uchawi uchawi mingi. You are very innocent people.
Yes.
Sasa juu Nyako anasema amechoka kuongelewa, amechoka kukua topic, amechoka na hizi screen recordings zenyu za TikTok kila mara akiwa live mna record. Anasema sasa mtu anataka hiyo jina ya Nyako amwambie, atamwachia. Cause anasema each and every time once ana shoot video ama ameenda live, screens huku nje zinamrecord. Then hiyo content yenye alikuwa anaongelea kwa TikTok live yake inapatikana mtu mwingine ameipost. So Nyako anasema yeye amechoka na hiyo tabia. So yeye alikuwa na propose kama unataka hiyo jina ya Nyako umwambie atakupatia. Kwa anasema hata kama ni content hii imekuwa too much. Watu mna screenshot sana, mna screen record then mnaipost tena upya, na yeye pia anataka kuipost kwa channel yake. So anasema kama wewe huwezi tengeneza brand yako, umtafute atakuachia hiyo jina.
Ukiona mimi sishughuliki na kutafuta wazungu siku hizi, ujue nimefika mwisho. Cause hata online nishaingia mia tieno.
God forbid.
Nilikuanga kwa online karibu zote.
Kuna online siku moja iling'oa 200 and euro from my account. Sijui ile online dating ilikuwa inajiitaje. Zinaitwanga abo. Ukiingia utoki.
Sorry, sorry.
Hapo imejaa viwete.
Funga mdomo yako.
Si ati mzungu ni kiwete kiwete, viwete ya makende. Ushaipata mzungu akona analala na snorkel. You know what is snorkel? Zile vitu mtu anavaanga akidive.
Madness na you dey suffer from.
Alafu inatoa bubbles usiku inafanya vuuu. Mtu anakuwa desperate. Ikikuja huku chini. Hakuna mtu ako desperate kama single mother. Tunahitaji maombi hapa nje to deal with that bullshit, I swear. Narcissists are very romantic.
Nani naeleza wewe?
You just don't know. I've been there. It is not a laughing matter.
Oh, poor child.
Women can also be narcissists.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
100%. Also, men are fall victims of such circumstances, not only women. I know women, we get emotionally drained so fast compared to men.
What are you saying?
You know, we easily fall in love. Also, men go through these things, not only women. There are women who are narcissists out there.
Look at you. Eh?
And if men don't have a choice, they will stay.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Men also go through the same shit. The bigger percentage is women.
Hapana.
And there are people who love toxic relationships.
美容就美容，下一个更好。
There are people who love kupigwa, you know. They like violence.
Mbona online dating? Nyako anasema yeye ni victim. Anasema kuna time amejiweka kwa hiyo maneno, lakini kuna site moja alienda huko wakamrarua kiboko sana. Cause anasema after ameregister na hiyo site walimcon €200. My friend, €200 ni kitu kama 30,000 Kenyan shillings. So Nyako anaelezea vizuri, instead yeye kwenda kuangukia mpoa, ni yeye alienda akakuwa conned, akanyurushwa 30K zake. So na anasema ile kitu inaumiza watu sana ni obsession. Na anasema hakuna watu wanapenda dating sites kama single ladies. Anasema single ladies wamejaa na wamekuwa obsessed na hizi online sites, I mean online dating sites, to that extent that wote wameishia huko. Unapata mtu ako dating site, like ako kwa dating sites app zote, but with different names. Na anasema kama unataka kupata watu wenye hawana uwezo wa kimapenzi, anasema kimbia hizo dating sites. Anasema unapatana na watu, my friend, hey, yani yeye alitumia jina viwete wa mapenzi, as I quote. Yani anasema huko ndio kuna watu wote wenye wako na shida za love. Unapatana na mtu mwingine hata ukimwangalia unashindwa sasa, na huyu alikuja dating app kufanya nini? But sasa unajua hiyo yote ni content, si ndio? So mi nasema thank you sana. Tunaelekea 26,000 subscribers. Keep on subscribing, keep on sharing. Then kumbuka kudrop in your request, then nitakutengenezea kesho. Otherwise, I wish you a nice day. Goodbye.